Si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi moja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi 100. Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya. So our competitors must know that we have a different approach. Them, they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of a difference. And we are going to teach them agricultural economics. Ndio wataelewa. Wao ndio wametusukuma kwa miaka 4 mpaka unga ikatoka shilingi 100 mpaka ikafika 230. And it's a process of 4 years. Kwa sababu walikwamisha kwanza mambo ya mbolea. Kama unapatia mkulima mbolea kwa 7,000, unataka azalishe chakula kwa shilingi ngapi? Si lazima gharama ya unga itapanda? So we are beginning the process to bring down, not as a matter of politics ama short term, we are looking at having a permanent long-term solution to food production in Kenya. Na hiyo ndio mpango yetu. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mpunga hii ambayo tunazalisha hapa, nyinyi mnaelewa, tunazalisha Kenya mzima. Ile mpunga tunazalisha ni tan elfu mia mbili na pengine arobaini, 240,000 tons ya mchele inazalishwa Kenya. Tuna import 900,000 tons. Na tuko na ardhi hapa Kenya ambayo tunaweza kuzalisha hiyo chakula. Mimi nataka niwaahidi ya kwamba vile tunafanya hapa Mwea, tutafanya Taita Taveta, tutafanya Kilifi, tutafanya Tana River, tutafanya Garissa, tutafanya hivyo Kisumu, tutafanya hivyo Migori, tutafanya hivyo Busia, tutafanya hivyo Turkana, tutafanya hivyo Baringo, kwa sababu tuko na ardhi karibu ekari 200,000 Kenya katika counties 10 ambazo tunaweza kutumia kuzalisha mchele ambayo leo tunaagiza kutoka nchi za nje na tunapoteza pesa nyingi za kigeni, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha na wakulima wetu, wakulima waweke pesa mfukoni.